Njooni muhesabu tena. Baada ya kupoteza mechi nne mfululizo za Ligi Kuu Tanzania Bara zilizopita dhidi ya Yanga, COASTAL UNION imepanga kupindua meza leo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa katika mechi itakayoanza saa 12 na dakika 15 jioni, huku wanajangwani wakiapa kuendeleza walipoishia. Katika mchezo huo wa 17 kwa timu hizo mbili kwa msimu huu, Yanga itaingia na kumbukumbu nzuri ikiwa imetoka kushinda mechi tatu mfululizo, huku COASTAL UNION ikitoka kupata ushindi mara moja kwenye mechi zake tatu zilizopita na kupoteza mbili. Yanga jana ilifanya maandalizi yake ya mwisho kwa ajili ya mchezo huo ikiwa kamili na wachezaji wote sambamba na benchi la ufundi chini ya kocha Nasruddin Nabi. Kwa upande wa COASTAL UNION, jana walifanya mazoezi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa chini ya kocha msaidizi Joseph Lazaro ambaye inaelezwa atasimamia timu hiyo leo kwenye mechi baada ya aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo Yusuf Chipo kufungashiwa virago. Yanga iliyopo nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu inahitaji ushindi kwenye mechi hiyo ili kuzidi kuwa ndani ya malengo yao ya kutetea ubingwa waliochukua msimu uliopita, ikiwa ni mara yao 28 kufanya hivyo, huku COASTAL UNION ikitafuta ushindi ili kujinasua kutoka katika nafasi ya 13 na kusogea juu. Kocha mkuu wa Yanga Nasruddin Nabi amesema anaiheshimu COASTAL UNION lakini atahitaji alama tatu katika mechi hiyo ili kuzidi kujikusanyia alama kileleni. Na nukuu, tumejipanga kuwa na mchezo mzuri kutokana na maandalizi tuliyoyafanya. Kila mchezo tupo kwenye hali nzuri na unajua umuhimu wa kushinda mchezo huo, alisema kocha Nabi na kuongeza kuwa COASTAL UNION ni timu nzuri, bila kujali matokeo yake tunaiheshimu, lakini tumejipanga kushinda maana bado tupo kwenye mbio za ubingwa. Kwa upande wa kocha Lazaro wa COASTAL UNION, yeye aliweka wazi kutambua ukubwa na ubora wa Yanga ilionao kwa sasa, lakini bado anaamini wanaweza kufanya vizuri, ambapo yeye alisema hivi namnukuu, tunaenda kucheza na timu ngumu tena kwenye uwanja wake wa nyumbani, haitakuwa mechi nyepesi kwetu kutokana na ubora ulionao Yanga kwa sasa. Pamoja na hilo lakini hatutaingia kwa unyonge, kwani tunataka matokeo chanya ili kusonga mbele, hivyo tusubiri muda ufike, tutapambane, alisema Lazaro. Katika viwanja vingine, mchezo wa leo utakuwa kati ya Ruvu Shooting iliyo nafasi ya pili kutoka mkiani kwa maana nafasi ya 15 saa 10 kamili jioni itakuwa kwenye uwanja wa Uhuru kuikaribisha Mtibwa Sugar inayoshika nafasi ya 5 kwenye msimamo, na mechi ya mwisho kwa leo itapigwa Majaliwa kati ya Namungo dhidi ya Ihefu inayoshika nafasi ya 14.